Kuikomboa nafsi yangu. Nilikuwa mchafu mimi, kweli nilikuwa sifai.
Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Ni matumaini yangu mahali popote mlipo mpo salama. Na ni Friday nzuri sana ambayo inatulia siku ya leo, na Friday, na ukisema Friday unazungumzia mambo ya weekend. Na weekend hii Masifa Entertainment imeona isiende hivi, iweze kukufanya ku Friday yako iwe bomba. Very good. So nafikiri ukisoma title unajua kitu gani tunakwenda kukiongelea kwa siku ya leo. Tunaenda kuongelea mambo ya new.
Hakuangalia madhaifu yangu ye, hakuangalia mapungufu yangu. Alijua nina madhaifu mengi, uasi mwingi, makosa mengi. Akaniambia, ebu rafiki, njoo kwangu, utapata pumziko la milele. Oh, oh.
So kwa siku ya leo nakuja kuwaletea na kuwatambulisha kama hii ya kijana wenu Cadeau ndo challenge mpya ambayo inaletwa na Masifa Entertainment, ambayo ina wimbo ambao umeona hapo umeimba kabla sijaongea. Huo ndo wimbo wetu ambao umepata nafasi ya kwenda kufanyiziwa challenge. Nashukuru tena, nashukuru kwa sababu naona jinsi watu wanaendelea kusapoti wasanii na wanaendelea kusapoti kazi ambayo tunaweza kuifanya kwa pamoja, na ninaamini tunaweza. So challenge hii ambayo tunaianza kwa siku ya leo Friday, sasa hivi tunaomba video. Tunaomba video, watu watume video kwa wingi. Nitatia namba yangu hapo muweze kutuma video. Nafikiri mumeona wimbo wa Imela ambao tumeanza nao tukafanya salama. Sasa hivi ni wimbo wa Rafiki.
Yes, yes, Yesu huyo.
Yesu, Yesu rafiki, Yesu rafiki wa kweli, Yesu, Yesu rafiki, Yesu.
Nikizungumzia wimbo wa Rafiki wa kweli, wewe unaujua ni wimbo wa Cadeau. Kitu kimoja napenda niongelee kuhusu Cadeau. Nafikiri watu wengi wanajua wakati alitoa wimbo wa Kibembe ambao umevunja rekodi ya ukipigwa kwenye sherehe kila mbembe ni lazima asimame. Ndo kitu hakuna tuwe wazi, hakuja kuwa msanii ambaye wa Kibembe ambaye ameshawahi kutoa wimbo ambao umepata nafasi wa kuchezwa sana kwenye sherehe kama wimbo wa Tuundane ambao uliimbwa na bendi ambayo Cadeau anafanya nayo kazi, nafikiri yeye akiwa kama kiongozi. So na siku ya leo ningeomba mashabiki, wafans, watu ambao wanafuatilia kazi ya sanaa, kazi ya mziki, tuweze kuonyesha nguvu zetu. Kama wimbo huo hujauona, hebu nenda kwenye YouTube andika Cadeau. Kama wimbo huo hujauona, hebu nenda kwenye YouTube andika Cadeau Victoria Rafiki wa Kweli, utakwenda kuona pale uweze kusikia wewe. Sasa nitakutumia beat, niombe beat kupitia Facebook, niombe beat kupitia hapa kwenye kupitia kwenye comment, niombe beat kupitia WhatsApp, namba yangu iko hapo, utaiona uweze kuitest pale. Send me link, beat, nitakutumia beat uweze kushuka na wewe uweze kuimba. Jamani, napenda kuambia kitu kingine. Challenge hii sio lazima hadi uwe mshindi. Tunataka tu unawe ushiriki, jisikie kwanza, jisikie huru. Jisikie huru kushiriki kwenye challenge kama hii. Unaweza ukasema challenge ni nini? Hii ni challenge, lakini mimi nafanya kwa sababu ya kusupport, kuonyesha support. Na nina imani tukiungana mimi na wewe ambaye unanitizama sasa hivi, tunaweza kufikisha mziki wetu mbali. Na sisi tunataka tuwe na wasanii wakubwa. Na Cadeau huyu hapa tumewaletea, amefanya kazi nzuri. Ukiangalia video, ukiangalia audio na video, director wa video huyu, wa video hii ya nani, ya Cadeau ambaye ya Rafiki wa Kweli, ni bwana Akil Film.
Huyu jamaa anafanya vizuri sana Marekani, madirector ambao wanatoa video, yeye naye yuko ndani anafanya kazi nzuri sana. So ningelipenda na wewe ukamate nafasi uweze kukamata, kamata tu, omba biti. Kama unaona uwezi kuimba bila beat, I mean, unaweza imba bila beat sawa, lakini tunataka usiimbe unatia wimbo wake na wewe unaimba. Hiyo itakuwa ni vigumu sana kusikia sauti yako. Lakini omba biti kupitia, unaweza muuliza Cadeau, unaweza kumuomba biti, aidha ukaniuliza mimi kupitia Ide Musenga Facebook, aidha namba yangu nitaidrop hapa, mtakuwa mnaiona itakuwa inapita kila saa, utaichukua pale, tuma message WhatsApp, iko free, nitakutumia. Just hautaji vitu vingi, niandikie tu, nitumie beats, that's it. Na kutumia beat, tunasubiri, tunafungua, tunaomba video, na video zenu unaweza ukazituma tena kupitia namba hiyo hiyo Facebook ya kwangu. Aidha kwa wale ambao hawataki kunitumia mimi, wanaweza wakamtumia direct kwa Cadeau. Cadeau mwenyewe anajua jinsi gani atafanya mimi kuzipata hizo video, au kampuni au Masifa Entertainment itazipata na itaziingiza kwenye challenge. Nafikiri mnanielewa, naongea vizuri. Wimbo wa Cadeau ni wimbo mzuri, unafanya vizuri. Nataka muni promise kitu kimoja na munionyeshe mimi kama ambaye najaribu kutengeneza kitu kama hiki. Wimbo wa Cadeau najua viewers ngapi uko nazo kwenye YouTube sasa hivi. Baada ya challenge hii, nataka muonyeshe nguvu gani challenge inaweza ikafanya ile video kusimama na kuinuka, ikawa na viewers nyingi tofauti. Hata Cadeau mwenyewe anasema watu wana support. Ndio maana ya kufanya challenge. Challenge ni ya kuonyesha nguvu kwa ule ambaye ameimba na wimbo wake uonekane kama kuna utofauti. Kwa sababu gani? Viewers zinapanda kweli kila siku kwa wimbo wake, lakini baada ya challenge, okay?
Yesu rafiki, Yesu rafiki wa kweli, Yesu, Yesu rafiki, Yesu
Yesu, huyo Yesu, faraja wa moyo.
rafiki wa kweli, sijajuta kuwa naye.
Sijajuta, sijajuta kuwa naye huyo Yesu.
Nafikiri uko pamoja na mimi. So nashukuru sana ambao mnaendelea kunisapoti na kusapoti wasanii. Mimi hamu yangu na haja yangu na kiu changu ni kuona wasanii wetu wanaendelea mbele na tunakuwa, tupende cha kwetu kwa tupende cha kwetu. Penda wasanii wetu wafanye vizuri. Kama ni wasanii wa gospel, wengi wanasema oh, Ide unaegamia sana kwenye gospel. Ni kweli, ngambo zote tutagusa ikifika time. Time ndio kila kitu. Sasa hivi acha kwanza tufanye kwanza gospel. Nakwenda kushukuru tena kwa wale ambao mnatoa maoni yenu, mnaniandikia, ili inanipatia nguvu na kuendelea, kwa sababu zawadi zinatoka kama mlivyoona kwa mshindi wa Salama, alipata zawadi yake, alipata t-shirt ya Masifa Entertainment na akapata na envelope, na kwenye envelope kulikuwa na kiasi cha fedha. Mimi siwezi nikakiongea kwa sababu yeye mwenyewe ndio blata. Kwa wale ambao wana wasiwasi wa challenge hii, aulize washindi wa kwanza ambaye alikuwa huyu ndio mshindi wa kwanza kwenye historia ya Masifa Entertainment ambaye amepatikana, alikuwa anaitwa Moza. Sasa hivi ana nyimbo zake anazifanya. Mimi nimemjua kupitia challenge ya Masifa Entertainment ambayo ilikuwa ya Imela, amefanya vizuri, akakuwa mshindi, akapata zawadi yake. Sasa hivi nimemsikia Jacqueline, na nilikuwa simjui, lakini kuna wakati after challenge ndio wakaniambia sema ameshawahi kuimba, amefanya vizuri kwenye wimbo wa Seven ambao ameimba na James ya Nguvu. So nina matumaini kupitia hizi challenge wengi watapata kufanya vitu vikubwa, na ninajua na watu wakinipatia nafasi tutakwenda kusima wale watu wote washindi, tutakwenda kuwafanya wote wakakuwa kitu kimoja na wakafanya wimbo mmoja kupitia Masifa Entertainment. As soon as possible tutakwenda kufanya hivyo. Nashukuru sana, tunaomba video zenu please, tafadhali. Ni muda sasa wa kutuma video, tuanze challenge yetu ya Rafiki wa Kweli. Asante, mkiwa nami Ide Musenga kutoka Uingereza. Mungu awabariki. Hello. Hello.
Sijajuta kumpokea.
Maishani mwangu